Sisi viongozi wa kijadi, machifu, viongozi wa kimila pamoja na wazazi na viongozi wa serikali. Sasa leo hapa nataka niwatwike machifu wenzangu jukumu hili la kulea maadili ya taifa. Naomba mlibebe, tutakwenda kuzungumza kwenye kikao chetu tunakwenda nalo vipi, lakini jukumu la kuleta maadili ya taifa nataka hapa niwatwike machifu wenzangu. Vijana hawa bila usimamizi, taifa linapotea, linakwenda hovyo na watatuharibia taifa letu. Kwa niombe sana, twende tukalee vijana hawa. Ndugu washiriki, sote tunatambua kuwa utamaduni ndio utambulisho wa jamii au jamii yoyote katika taifa husika, na taifa lolote lisilokuwa na utamaduni halina asili ya kujivunia. Lugha, mavazi, mila, desturi zetu, ngoma kama tulivyoona hapa, vyakula, tiba ya asili na shughuli nyingine za kijadi ni sehemu ya utamaduni wetu. Hatuna budi kuvilinda na kuviendeleza. Hata hivyo, mbali na dhima ya utambulisho, utamaduni ni nyenzo muhimu ya maendeleo kama nilivyosema awali, kwa maana kwamba utamaduni unaweza kuwa kivutio kikubwa cha utalii kinachoweza kutuingizia fedha nyingi za kigeni. Hata hivyo, bado hatujaitumia vyema fursa hii, na nataka nitoe wito kwa sekta husika ya utalii kuangalia utalii wa utamaduni, kufungamanisha utalii wetu na utamaduni wetu ili nchi za nje ziweze kujua utamaduni wetu. Natambua kuwa kama nilivyosema, machifu mna mambo mengi ya kufanya na mengine nimewatwika hapa, lakini naomba niwatwike na mengine zaidi. Moja, uhifadhi wa mazingira iwe ajenda yenu ya kudumu, ndugu zangu machifu. Tuwahimize wananchi kupanda miti, kuhifadhi uoto wa asili pamoja na vyanzo vya maji, kwani mazingira bora ndiyo yatakayotuwezesha kuendelea kupata mvua na mavuno ili tuendeleze tamasha letu la Bulabo. Sote tusingependa kuona kwamba tamasha hili, maadhimisho haya yanasita kwa sababu tu mwaka huo hatukuvuna. Tunapenda kuona kwamba kila mwaka tunavuna na tunaadhimisha tamasha letu hili. Pili, niwaombe machifu wenzangu kutumia nafasi zenu kuhimiza maadili na uadilifu kama ilivyosema miongoni mwa jamii zetu, na kuwasa vijana wetu kujiepusha na mienendo iliyo kinyume na Utanzania wetu. Usasa ndiyo, lakini usasa wa aina gani? Warudisheni nyuma, wajitambue, watambue mila na desturi zao wakilinganisha na usasa uliopo. Tatu, naomba tuwe mstari wa mbele katika kuzielimisha jamii zetu dhidi ya imani potofu ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya watu wetu. Naomba hilo nalo liwe kazi yetu. Na nne, muendelee kuomba Mwenyezi Mungu ili taifa letu lidumu katika amani, umoja na mshikamano, na kuwahimiza Watanzania wote kuzienzi tunu hizi. Jukumu hili linaweza kufanywa vizuri kabisa na machifu, kwa sababu Watanzania sote imani yetu iko kwa machifu. Tunapokuja kwa machifu wetu au wanapokuja kwetu machifu, hawaji na imani za kisiasa, wanakuja na imani zetu za kijamii katika jamii yetu husika. Kwa hiyo una nafasi nzuri ya kuhimiza umoja, mshikamano na kudumisha amani ndani ya nchi yetu. Pamoja na kusherehekea mavuno ya msimu huu, narudia tena, tukumbuke kuweka akiba ya chakula, kwa sababu najua ndugu zangu wa Kisukuma, mavuno haya tukishauza na bei ziko nzuri sasa, wakina baba tutakimbilia kuongeza nyumba, kuongeza nyumba za pili. Mwenye mbili anakwenda kwenye ya tatu, lakini mwenye moja anakwenda kwenye nyumba ya pili. Sasa si vibaya, hatuna wivu, hatukatai, Lakini mnapokumbuka kuongeza nyumba, mkumbuke kuongeza na mashamba, ili tulime zaidi, tuzalishe zaidi, familia ziwe na chakula cha kutosha zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, na nadhani ni message nzuri kwenu ndugu zangu, sasa nitamke kwamba tamasha la Bulabo kwa mwaka wa 2023 sasa limefunguliwa rasmi.
Tupige makofi. Tupige makofi kushangilia.
Utamaduni oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Jamhuri ya